Karibu katika TRA na Mlipa Kodi wiki hii. Ni muktasari wa matukio ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 18 Aprili 2026. Katika kipindi hiki, TRA imeendelea kuonyesha dhamira ya kuboresha huduma kwa walipa kodi pamoja na kutoa elimu ya kodi katika maeneo mbalimbali nchini. Tarehe 13 Aprili 2026, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania alikutana na mameneja wa mikoa yote katika kikao kilichofanyika jijini Mwanza. Katika kikao hicho aliwataka mameneja kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa kuzingatia sheria na kuwahudumia walipa kodi kwa usawa kote nchini.
Kunalenga kuhakikisha maamuzi yanayotolewa Mwanza kwa sheria zile zile za kodi za ndani lazima yafanane na yanayotolewa Shinyanga, yanayotolewa Tabora, yanayotolewa Ilala, yanayotolewa maeneo yoyote.
Tarehe 14 Aprili 2026, Kamishna Mkuu wa TRA alitembelea makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yaliyopo Butiama mkoani Mara na kuweka shada la maua katika kaburi la Baba wa Taifa, ikiwa ni ishara ya kuenzi mchango wake katika maendeleo ya taifa, hususan katika masuala ya kodi na uwajibikaji kwa wananchi. Tarehe 17 Aprili 2026, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Bwana Yusuf Juma Mwenda alikutana na balozi wa Denmark nchini Tanzania Bwana Jesper Kammersgaard ambaye aliipongeza TRA kwa kupunguza malalamiko ya kodi na kuboresha huduma kwa walipa kodi. Vilevile, Kamishna Mkuu alikutana na mtendaji mkuu wa soko la hisa Dar es Salaam Bwana Peter Nalitolela ambapo walijadiliana namna bora ya kuhamasisha ulipaji kodi kwa hiari kwa taasisi wanazosimamia. Katika wiki hii pia TRA iliendesha zoezi la elimu ya kodi mlango kwa mlango katika maeneo ya Arusha, Unguja na Pemba. Zoezi hilo lililenga kuwakumbusha walipa kodi wajibu wao wa pamoja na kuwasogezea huduma za walipa kodi karibu zaidi. TRA imeendelea kuwakumbusha wananchi kudai risiti kila wanapofanya manunuzi na kutoa risiti kila wanapofanya mauzo, hatua itakayosaidia kuongeza ukusanyaji wa kodi na kuchochea maendeleo kwa taifa. Kwa ujumla, wiki hii imekuwa ya mafanikio kwa TRA. Meneja wa elimu kwa mlipa kodi Bwana Paul Walalaze amewasisitiza wafanyabiashara kuandaa hesabu zao kabla au mnamo tarehe 30 Juni 2026, ambapo ni mwisho wa mwaka wa fedha 2025 2026. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.